Ya wanawake, fanya hima leo.
Habari za mchana. Leo napenda kuzungumzia kuhusu namna ambavyo kila mtu amepewa uwezo wa tofauti na Mwenyezi Mungu. Katika maisha watu wengi tunaogopa kufanya vitu mbalimbali kwa sababu hatujiamini, yani huamini kama wewe una uwezo wa kufanya hicho kitu, aidha kwa sababu unaangalia wale wanaofanya vile vitu kama kwamba wao labda wana nguvu nyingi kukuzidi wewe. Lakini mimi ninachoamini kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu amemuumba kwa sababu, na kila mtu amempa nguvu na uwezo wake wa kuweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama unapenda kufanya jambo fulani, labda unapenda kuwa mwandishi, andika. Labda unapenda kuwa mnenaji, nena. Labda unapenda kuwa mpishi, pika. Kile ambacho unakipenda ni dhahiri kabisa Mwenyezi Mungu amekupa wewe kama zawadi. Kwa hiyo utakapoanza kukifanyia kazi kwa vyovyote vile, utakifanya vizuri na utakuwa mwenye mafanikio. Tusitamani watu tukaona wamefanikiwa tukafikiri ni rahisi sana. Haijawahi kuwa rahisi sana, na usitegemee kufanikiwa kama hujaweza kuanza kupiga step wala kuamini kile kilichoko ndani yako. Kiamini kilichoko ndani yako, kifanyie kazi, fanya kazi kwa bidii na siku moja kitakuja kuheshimisha. Mungu hawezi kukupa kitu alafu akakuacha akashindwa kukusaidia kifikie mahali fulani, kwa sababu yeye ndio aliyekupa. Na utakapofanya kile kitu ambacho Mungu amekujalia kama uwezo wako, basi utamfurahisha Mungu, kwa sababu utafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na atakubariki na atazidi kukuongezea nguvu ya ziada na utasaidia na wengine. Usiache kusaidia wengine, maana wengine wanavyofanya, akiona anaweza kitu fulani anasahau kusaidia watu wengine. Hata wewe unajifunza kwa watu, whether unawaona au waoni, lakini unajifunza kwao. Kwa hiyo na wewe sio mchoyo, kila unachoweza ukifanikiwa kukifanya, basi wasaidie na wengine ili nao waweze kufanya wakafanikiwa. Tukifanikiwa wote kwa pamoja, tutapunguza vitu vingi sana kwenye hii dunia, hasa chuki. Wakati mwingine tunachukiana, kunakuwa na vitu ambavyo sio vizuri, ni kwa sababu tu kila mmoja ameshindwa kutumia kile alichonacho. Kwa hiyo tumia uwezo ulionao kwa ajili ya manufaa yako ya baadaye. Asanteni.